Leo tuko katika mkutano kivuli wa vijana unaitwa Tanzania International Model UN, ambao ni mkutano kivuli kuakisi Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Tuko na vijana takriban 200 kutoka sehemu mbalimbali duniani na mikoa tofauti tofauti Tanzania, ambao watakuwa hapa kwa muda wa siku 4 wakijadili masuala ya uongozi na diplomasia na pia kuzungumzia utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Mwaka huu Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 75 tangu ilipoanzishwa, na moja ya masuala ambayo vijana hawa watazungumzia ni namna ambavyo Umoja wa Mataifa unaweza kuboresha utekelezaji wake wa miradi mbalimbali, lakini pia kuangalia changamoto ambazo Umoja wa Mataifa umekuwa ukiziona. Tunafahamu kwamba vijana ni kundi muhimu sana kwenye masuala ya maendeleo, na ndio maana ukiangalia washiriki wote ambao wako hapa leo wote ni vijana, na hata watoa mada ambao watakuwa wanaongea nao pia ni vijana wenzao.
Katika mkutano huu namwakilisha katibu wangu, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Uhusiano wa Afrika Mashariki. Tumealikwa tukiwa sehemu muhimu katika jamii lakini pia katika dunia kama wizara, kuona namna gani ambavyo vijana tunakuwa nao, kuwajenga katika ile mazingira ambayo watakuwa vijana wema ndani ya nchi hii lakini pia kwa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tulichoambia haya ambayo wanayafanya kupitia wajibu wao ambao wanao kama vijana ndani ya Tanzania na dunia, waendelee nao, kwa sababu sisi pia tunawaunga mkono kama serikali. Kuna mambo mengi hata kupitia wizara ambayo imeanzishwa pamoja na policies nyingi zinazowahusu vijana, lakini pia nimejaribu kueleza kwa kiasi kikubwa namna gani serikali yetu tulionayo imeweza kufanya mengi sana ambayo imekuwa na faida kwa vijana wetu. Nimezungumzia sekta ya elimu kwa namna gani ambavyo enrollment imekuwa kubwa sana ya wanafunzi katika level ya elimu ya msingi lakini pia sekondari. Lakini fedha ambazo zinatumika kwa mikopo, vituo vya afya ambavyo vimejengwa, miradi ambayo serikali inaendelea nayo ambayo kwa kiasi kikubwa kwamba pamoja na faida nyingine nyingi zilizopo, lakini kuna opportunity kubwa sana ambayo vijana wamekuwa wakifaidika. Na kama ambavyo nimesisitiza katika speech ile ambayo nimeitoa, kwa hakika vijana wanajumuisha walio wengi sana katika nchi hii na ni tegemeo la taifa. Ni wazi kwamba tumewaelekeza kujitambua, lakini pia kufanya yale ambayo tunaamini kwamba yatakuwa na faida katika nchi yetu, na kwanza wao ikiwemo kujitambua, ili kama taifa tufike kule ambako tunakuhitaji. Na ndio maana tumesema basi sisi kama serikali tunafuatilia yale majumuisho yote ambayo yatafikia, ili tuone kwa kiasi gani kwamba tunahuisha zaidi sera na mipango ya serikali kuona vijana kwamba wanaendelea kuthaminiwa, lakini pia kutoa mchango kwa manufaa ya taifa letu.
NMB imeshiriki katika maandalizi ya mkutano huu mkubwa wa vijana ambao NMB inashiriki kama mmoja wa waandaaji, lakini pia itakuwa ni mmoja kati ya watoa mada katika mkutano huu wa vijana Umoja wa Mataifa. Tunafikiri kwamba kama benki kama NMB inatakiwa kushiriki kwa sababu ya ajenda ambayo kama benki pia tunaiendesha kwenye upande wa vijana, kwa maana kwamba benki yetu inahakikisha kwamba inashirikiana na serikali kutatua changamoto za ajira kwa vijana. Na ziko program mbalimbali ambazo benki inazifanya, ikiwepo program moja tunaiita Graduate Trainee. Ni program ambayo benki inaiendesha kwa miaka mfululizo miwili sasa. Tumekwisha kuwa recruit vijana zaidi ya 50 ambao wanawekwa chini ya uangalizi maalum waliotoka vyuoni. Vijana hao wanakuwa wanasaidiwa kujifunza namna ya kufanya kazi na baada ya miaka miwili wanapata ajira. Lakini zaidi ya hayo pia NMB kila mwaka inatoa zaidi ya nafasi 300 kwa vijana Tanzania ambao wapo katika vyuo mbalimbali Tanzania kuja kujifunza namna ya kufanya kazi kupitia matawi yetu na ofisi zetu zilizotapakaa nchi nzima. Hii ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana kuweza kupata ajira pale wanapomaliza elimu yao ya chuo kikuu.
Mapendekezo yangu mimi kwa upande wa TMUN yanaenda kwenye njia mbili. Kwanza kwa vijana wenyewe washiriki, lakini la pili ni kwa serikali kiujumla. Kwa vijana wenyewe wanatakiwa kujitokeza kwa wingi zaidi kuweza kuona fursa ambazo zipo kwenye jamii, lakini fursa ambazo zinapatikana kupitia vijana wenzao, kwa sababu vijana wengi wanaonekana wanauelewa mdogo wa Tanzania International Model United Nation. Hivyo fursa ambazo zinapatikana mara nyingi zinakuwa zinajirejea kwa vijana hao kwa hao. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kufata fursa, wasisubiri fursa ziwafate wao.
Kwa hiyo lakini kwa upande wa serikali ni kwamba serikali wanatakiwa kutusapoti zaidi sisi vijana ambao tumejitolea na kuamua kwa makusudi zaidi kuona ni jinsi gani tunaweza kutoa motivation kwa vijana wenzetu, kuonesha pia kwa njia moja au njia nyingine ni jinsi gani wanaweza wakawa wafanisi na watendaji kwenye kuongoza jamii zilizowazunguka. Kwa serikali wanatakiwa kutupa sapoti, lakini pia vijana wenzao wenyewe wanatakiwa kuwa wanaelewa. Unajua tatizo kubwa ambalo vijana tupo nalo ni cheni ya jamii ambayo inatuzunguka ni ndogo sana. Watu ambao tupo nao ni kidogo, lakini kuweza kushiriki kwenye maadhimisho ya Tanzania International Model United Nation yataweza kukukutanisha na vijana mbalimbali kutoka maeneo tofauti, vijana wenye uelewa zaidi yako wewe, lakini vijana wenye faculty na fani ambayo wewe umesomea, ambao wamekutana na changamoto zaidi ya wewe ambazo umekutana nazo. Kwa hiyo kuweza kujitolea na kukutana na vijana wenzio inaweza kukusaidia kukuza knowledge yako, lakini pia kukuweka kwenye position ambayo ilitakiwa kuwepo kwa muda mrefu sana.
Mkutano ambao ni wa 23 tangu ambapo umeanzishwa mkutano huu ambapo umefanyika katika ukumbi huu wa Nelson Mandela hapa Arusha. Vijana zaidi ya 200 kutoka mataifa mbalimbali duniani, Tanzania bara, visiwani na nje ya Afrika tumekutana kwa ajili ya kujadili masuala ya malengo ya maendeleo endelevu. Changamoto kubwa ambayo vijana wengi inawakumba ni namna gani ambapo wanaweza kuzichukua zile changamoto zao na kuzifanya kama fursa. Hivyo nasi kama vijana tumekutana na kuona namna gani tunaweza tukazibadilisha zile changamoto ambazo zinatukumba kuzifanya kuwa fursa. Hivyo tutakuwepo hapa kwa siku 5 kujadili masuala ya mazingira, masuala ya afya, masuala ya uchumi na masuala ya amani, ili mwisho wa siku tufikie maadhimio ambayo yataleta mustakabali chanya kwa jamii yetu husika, sisi vijana na jamii ambayo inatuzunguka. Of course mkutano huu tunatamani tuwashirikishe vijana wengi kabisa. Tuko wengi hapa Tanzania, lakini sisi ni wawakilishi wachache ambao tumepata nafasi ya kushiriki. Tuna wawakilishi kutoka mikoa mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali. Tunaamini kile ambacho tutakwenda kukizalisha kitakwenda kuwasaidia vijana katika hatua nyingi sana ya mazingira, afya, kiuchumi na masuala ya afya pia. Tunaamini sisi wachache ambao tunawakilisha vijana wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wataweza kupata mafanikio kutokana na yale maadhimio ambayo tutayakabidhi kwa serikali yetu, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Vijana, lakini pia kwa taasisi na sekta binafsi. Swala ya kwanza, afya. Watoto wa kike wengi wana changamoto ya masuala ya unyanyasaji wa jinsia, hivyo hilo ni jambo moja ambalo tunakwenda kulizungumza, lakini pia masuala ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu unavyoharibu mazingira hai affect tu wewe ambaye unaharibu, bali ina affect jamii nzima ambayo inatuzunguka. Lakini mwisho ni swala la ajira, ambapo ajira kama tuna namna tunaona tunataka tuwafanye vijana waweze kujitegemea katika kujiengage kwenye biashara ambazo ni za ujasiriamali, lakini pia kujiajiri wao wenyewe.